ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala adh-dhalimin was salatu was salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Watizamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa katika ukumbusho wetu. Na ukumbusho wetu wa leo ni kuendeleza ule ukumbusho uliotangulia kuhusiana na kumwabudu Allah mpaka kufa, mpaka kifo. Na tulikuwa tumezungumzia ya kwamba Muislamu ni yule ambaye ana thabati na istiqama, yule ambaye amejikita katika kumtambua Allah na kumwabudu, na vile vile yu imara kabisa katika hilo. Na leo biidhnillahi taala tutaangalia baadhi ya mambo ambayo ni motisha kwetu sisi au ya kutuhimiza au ni chachu kwetu sisi za kuweza kufikia pale ambapo tunahitajika tufikie, pale ambapo tunahitajika tuwe ni wenye kufikia. Nayo ni kwamba ikiwa Ramadhani intaha, Ramadhani na funga ya Ramadhani imemalizika, lakini kuna funga nyingi za sunna. Kuna funga ya tuko katika mwezi wa Shawwal, siku sita za Shawwal. Unaweza baada ya siku sita ya Shawwal unaweza kuendelea Jumatatu, Alhamisi. Kuna ayyamul bidh, siku nyeupe, tarehe 13, 14 na 15. Vile vile kuna Ashur, kuna Arafa ambayo itakuja katika mwezi wa 12 baada ya miezi miwili hivi kuanzia sasa. Kisha kuna Ashura ambayo itakuja baada ya funga ya Arafa, mwezi baada ya funga ya Arafa, na saumu nyinginezo. Na ikiwa kiamu ya Ramadhan, sala ya tarawih imemalizika, qiyamu layl iko katika sheria, imesuniwa kuswaliwa kila siku, si Ramadhani peke yake. Ramadhani ni tarawih baada ya Isha, lakini unaweza kuinuka usiku au unaweza kuswali kabla ya kulala, swala ya usiku. Na ikiwa zakatul fitri imemalizika, zaka zilizo za faradhi bado zipo, na vile vile kuna milango mingi ya sadaka. Na hivyo na kama hivyo, yani amali zilizo njema ziko kila wakati na kila zama na kila sehemu yani. Kwa hivyo fanya, ndugu yangu mpendwa na dadangu mpendwa, fanya jitahidi katika kumtii Allah. Tahadhari sana, tahadhari sana na uvivu na ajizi. Allah Allah, istiqama na thabat juu ya dini ya Allah katika kila sekunde na nukta, kwa sababu hujui malakul maut amepatiwa jukumu la kuja kwako au kwangu wakati gani. Malakul maut yeye ni malaika mtukufu aliyepatiwa kazi za kuchukua roho za watu wakati unapofika kwa agizo la Allah. Sasa siku ya kuondoka kwetu, anayeijua ni Allah peke yake, na inajulikana na malakul maut pale anapopatiwa amri ya kuja kuchukua roho yangu au yako. Kwa hivyo tutahadhari sana tusifikiwe na mauti tukiwa katika hali fahdhar an yatiyaka wa anta ala ma'siya. Tahadhari asije malakul maut kukoboa roho yangu au yako tukiwa tuko katika maasi, tukiwa tuko katika maasi. Kwa hivyo tunatakana tuwe ni wenye kufahamu hilo, na tufahamu vile vile asawm lan yantahi, funga haijafika kikomo.
Walquran lan yarhal, na Qur'ani vile vile haijaondoka. Walmasajidi lan tughlaq, na misikiti haijafungwa. Walistijaba lan tatawaqaf, na kuitikiwa dua na Allah hakujasimama. Na ujira athawab lan yanqati, haijakatika. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Kwa hivyo simama wima, umwabudu, tumwabudu Allah mpaka mauti yatakapofikia. Na mwisho kabisa, kun rabbania wala takun ramadhania, kuwa ni mtu wa kumwabudu Mola wala usiwe ni mtu Muislamu wa kuabudu Ramadhani, kwa sababu Mola Allah, Mola wetu ambaye ni Allah, yuhai daima, dawamu, hafi, haondoki, halali, hasinzii. Lakini miezi inakuja inapita, watu wanakuja wanakufa, wanaondoka, wanaaga. Kwa hivyo tuwe na msimamo huu, na pindi tutakapokuwa na msimamo huo tutakuwa na ile rahatul bal, tutakuwa na raha na utulivu wa kiakili biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwangu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.